Naona varangati limekuwa kubwa mpaka nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz wenye muziki wao hawa wameamua kuingilia kati swala la Steve Nyerere kuchaguliwa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki nchini Tanzania. Kuna watu hawajui story hii kwa kina zaidi. Wameona tu Diamond Platnumz ameposti na wakaanza kujiuliza maswali mengi sana. Kwa nini Diamond Platnumz ameposti vile? Chanzo cha Diamond kuposti vile ni baada ya mwigizaji maarufu Steve Nyerere, as you know, ni mwigizaji, kuchaguliwa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki hapa nchini Tanzania. Ndio kitu ambacho kimewastajabisha watu wengi sana. Kwa nini Steve Nyerere ni maarufu kama mwigizaji alafu ameteuliwa na shirikisho la muziki nchini Tanzania kuwa kama msemaji wa shirikisho la muziki au msemaji wa muziki? Imekuwaje wakati yeye sehemu yake sahihi ni kule kwenye uigizaji? So swala hilo limewastajabisha watu wengi sana na wasanii wengi wameonekana kulipinga baada ya Steve Nyerere kuchaguliwa na shirikisho hilo kuwa kama msemaji wa muziki hapa nchini Tanzania. Mmoja kati ya watu ambao wako kwenye ngazi za juu kabisa kwenye shirikisho hilo ni FID Q Faridi Kubanda. FID Q ni katibu mkuu wa shirikisho la muziki hapa nchini Tanzania. Ni katibu mkuu. So naye pia anaafiki kabisa STEVE NYERERE kuwa msemaji na wamempitisha kabisa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki hapa nchini Tanzania. Mmoja kati ya watu ambao hawaja support au wamejitokeza hadharani na kupinga swala hilo ni nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story amepost na kuandika, serikali ina nia njema sana ya kukuza sanaa, ila inatakiwa kuwa makini sana na watu wanaowateua kusimamia nyanja mbalimbali katika tasnia yetu, maana watu hao wanachokifanya ni kulidhalilisha taifa na kufanya taifa letu lionekana halina weledi. Diamond, huo ni ujumbe wake wa kwanza. Wa pili akamchana Faridi Kubanda ambaye ni FID Q, akasema kwamba FID Q mbele ya cameras unatabasamu, ila najua kabisa ukikaa peke yako unajuta na kujua kuwa umejivunjia heshima, tena heshima kubwa kwelikweli ulio hiyo kwelikweli jamani, ni chumvi tu nimeongeza, as you know chumvi ni muhimu. Kwamba umejivunjia heshima kubwa ulioijenga kwa muda mrefu. Wewe ni icon, usikubali kupoteza legacy yako ulioijenga kwa maumivu na jasho, kisa miemko pasina kutumia fikra. So amemchana kabisa hapa FID Q ambaye ni katibu mkuu wa shirikisho la muziki hapa nchini Tanzania. Mbele ya cameras unatabasamu, ila najua kabisa ukikaa peke yako unajuta na kujua kuwa umejivunjia heshima uliojenga kwa muda mrefu. Wewe ni icon, usikubali kupoteza legacy yako uliojenga kwa maumivu na jasho, kisa miemko pasina kutumia fikra. Hii nyingine Diamond Platnumz akaandika, muziki ni kazi, muziki ni ajira, muziki ni mkombozi wa vijana wengi ambao leo hii wanasaidia familia zao, lakini pia kuchangia pato la taifa. Muziki unatangaza tamaduni na kuleta heshima na sifa nchini. Kuichezea sanaa ni kuichezea nchi kwenye ujira na vijana wengi. Sanaa hii ilindwe, iheshimike, isaidiwe kuwa na watu makini ili kuikuza zaidi na kuwezesha kazi zetu kukuza kimataifa na kulinda soko kubwa la ndani ambalo wenzetu wa nje kila siku wanalitamani kuja hapa kuchukua pato letu. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anapambana sana usiku na mchana kutuletea maendeleo ambayo tulialilia kwa muda mrefu kwenye sanaa. Tuyatumie vizuri mambo hayo na sio kumsononesha. Mwamba akafunguka kweli kweli. Sasa hii nyingine ndo akaenda direct kwamba kitu gani hasa alikuwa na kitarget ni Steve Nyerere, kwamba hakutakiwa kabisa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki hapa nchini Tanzania. Akasema kwamba I got too much love and respect for my brother Steve Nyerere, tunaheshimiana na siku zote amekuwa akinisapoti kwenye mambo mbalimbali, but come on man, kuna mengi anaweza kuyafanya kwenye kulisaidia taifa tena vyema zaidi. Msilazimishe kumweka sehemu ambayo wenyewe mnajua kabisa si sahihi, especially kwa muda huu ambao tuna kazi nzito ya kupeleka kazi zetu kwenye ushindani wa kidunia. So hapa ameenda direct kabisa akamtaja Steve Nyerere. So Diamond Platnumz anaona kabisa Steve Nyerere hakutakiwa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki hapa nchini Tanzania. By the way, watu wengi sana wamemcrush rais wa shirikisho hilo pamoja na katibu mkuu ambaye ni FID Q kwa kumchagua Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho la muziki wakati sio kitu chake. So watu wengi wamestaajabu. Naomba wasikilize hapa rais wa shirikisho hilo pamoja na katibu mkuu ambaye ni FID Q wakitetea hoja yao ya kumchagua Steve Nyerere kuwa msemaji wa shirikisho hilo. Hapa walikuwa kwenye kipindi cha Double XL na alikuwepo Nay wa Mitego, naye pia alikuwa anaungana na wasanii wengine ambao wanaona kama sio sawa hivi. Hebu naomba msikilize hapa FID Q pamoja na rais wa shirikisho hilo wakieleza kwa nini wamemchagua STEVE NYERERE. Ni sibezi tu upande wa wasanii ambaye Diamondplatnumz pia amejitokeza kupinga. Naomba ni base na watu wote. Naomba msikilize hapa au wasikilize wenye shirikisho lao, halafu niambie vipi unahisi wamezingua kumteua STEVE NYERERE, Diamond pamoja na Nay wa Mitego na wasanii wengine wako sawa, au unahisi shirikisho ndo liko sawa? Wasikilize hapa alafu ninarudi.
Wewe unahisi Steve atafeli?
Kwa sababu katibu mkuu ni FIDQ.
Katibu mkuu mwenyewe Fidi.
Aha, tuendelee, tunakusikiza.
Fidi anaripoti kwa katibu mkuu. Yaani katibu mkuu ndio anamwambia kaseme hichi.
Sasa unahisi hapo Steve atafeli?
Wewe unahisi Steve atafeli?
Kwa sababu katibu mkuu ni FIDQ.
Katibu mkuu mwenyewe Fidi.
Aha, tuendelee, tunakusikiza.
Fidi
Unajua mimi nachoomba tutampotezea muda Manengo. Nachoomba nyinyi muwe mwenye imani, upendo na kuendelea kusikiliza.
No, tusikilize vigezo, tuende vigezo kidogo.
Kigezo cha kwanza, ehe.
juzi tunatafuta mtu ambaye pia ataweza kumingle everywhere kwa sababu nia yetu sisi ni mambo yetu yaende. Nei. Juzi mmeona mfano issue ya mirabaha. Kuna wengine wanasema hatujapata, kuna wengine wanasema tumepata lakini mgawanyo hatuuelewi. Tunahitaji hivi vitu kuvishambulia kwa pamoja.
Steve can do that.
Ukimwelewesha.
Hizo data atajua.
Why umweleweshe sasa?
Leo mfano leo tena hapa vitu vilivyovitoa wewe umevisikiliza vizuri.
Unajua hivyo vitu vinahitaji watu smart, sio anayeweza tu kuzungumza.
Sasa how do you judge kwamba Steve sio smart na wewe ni smart?
Tunajua, kwani hatumjui Steve?
Kwamba Manengo.
Ah,
Rais, mimi naheshimu kabisa maamuzi yenu, lakini mimi naomba tu kufahamu hii sintofahamu,
Ni kwa nini kibabe msingefanya selections, mtu aseme sera?
hii sintofahamu nyie mnaichukuliaje?
Wanaomkubali ni wengi zaidi kuliko wanaopiga kelele.
si kweli, acha kuwadanganya watu.
Umejuaje?
Kwanza amepitishwa na bodi ya shirikisho la muziki unanimously. Hakuna hata mjumbe mmoja alisema asipite.
Naomba uulize wanamuziki wangapi wanapitisha hilo.
Sasa wanamuziki
Alafu wanamuziki usihesabie tu Bongo Flava, ndio tatizo letu.
Ni vyama au sio?
We think muziki ni Bongo Flava peke yake.
Wote.
Muziki ni taarab, muziki ni dansi, muziki ni rumba, muziki ni Bongo Flava, muziki ni injili,
nyingi chini jamani. Wengine anaweza akafanya Bongo Flava akawafanya dance na tara.
Japokuwa Bongo Flava ndio iko pale mbele, ndio superstar wao.
muziki ni reggae.
Yaani kama sio Bongo Flava wangetaabika sana huko.
Na hata kwenye mirabaha ameongoza, si ndio? Nasema hata mirabaha si wameongoza Bongo Flava. Ndio ninachomaanisha.
Kwaya.
Hapana, kwaya inaongoza.
Ah, okay, kwa hiyo sasa mnasemaje?
Okay, wanamuziki wamekubaliana.
Rais anatuchamba.
Rais, wanamuziki wamekubaliana na hii ama ndo kama kuna asilimia nyingi?
Sio kubaliana. Mimi nasema tumhukumu Steve kwa matendo yake, sio kwa past.
Kaingia
Msisubiri.
Sawa, ndio ameingia.
Unajua tu nimeuliza swali moja.
Nei, wewe ungeanza kuchambwa wewe wakati umeingia kwenye muziki peke yake usingefika hapa.
Nani amemchagua Steve? Mimi nishachambwa sana bro.
kabla
Mimi asilimia 80 ya watu walikuwa wanizunguka walikuwa waniamini.
Walikuwa wakuamini.
Lakini walikuwa wanakubali ninachokifanya.
Mimi naamini kwa kuto kumwamini kwenu Steve atawaprove nyewe wrong.
No, hatutaki muda wa kutu prove wrong.
sasa swali moja.
Mbona wewe uliwaprove watu wrong?
Amepatikanaje mpaka kuwa? Ndio, ngoja nikwambie kitu. Nimekwambia hivi, walikuwa wanaamini katika ninachokifanya.
Cha kwanza naye amepatikanaje?
Walikuwa waniamini mimi kufuatana na lifestyle yangu.
Jamani, hebu subiri niulize swali.
Amepatikanaje?
Niulizeni swali la mwisho tu.
Jibu.
Amepatikanaje?
Natulia baada ya hapo.
Yeah, amepatikanaje?
Mnaachaje kumwamini mtu ambaye mwisho wa siku watu wakiwa na uhitaji wa mambo muhimu?
Mambo gani?
Kwa mfano mtu kapata shida fulani, msiba au nini, anaweza kujitolea akawasaidia.
Shida gani?
Sasa mbona pale namba waga pale namba waga zitimii?
Watanzania wanakusikiliza.
Tulia kwanza.